Bunge ni chombo kinachotumika kutunga sheria, ambapo ili sheria hizo zitungwe lazima bunge liwe limekamilika, kwa maana ya kuwa na wawakilishi ambao hutumika kama sehemu ya kuwasemea watu wao ili serikali iweze kusikia na kuifanyia kazi. Hapa nchini Tanzania, sehemu hiyo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linapatikana ndani ya jiji la Dodoma, na kazi kubwa ya bunge hili ni kutunga sheria kama ambavyo ilivyo, na wabunge ndio ambao hutumika kufanya kazi hiyo, ikiwa ni kuwasemea wananchi wao ambao wanakuwa wamewachagua kutoka katika uchaguzi. Mara nyingi wabunge wamekuwa wakisimama na kuweza kuwasilisha kero zao pamoja na malalamiko yao yanayogusa maslahi ya wananchi na Watanzania kwa ujumla. Katika bunge hili linaloendelea hivi sasa, huku serikali inayotakiwa kuwasikiliza ni hii ya awamu ya sita chini ya rais wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mijadala mbalimbali imekuwa ikijadiliwa, na mnamo siku chache zilizopita wabunge mbalimbali waliweza kusimama na kuijadili Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri mwenye dhamana Innocent Bashungwa, na wabunge mbalimbali wakaweza kusimama na kuweza kutoa hoja zao. Nikukumbushe kidogo, miongoni mwa wabunge ambao waliweza kusimama ni mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga, ambaye aliweza kulia na masuala mbalimbali ya kimichezo, ikiwemo suala la kujenga akademi ama shule za kufundishia michezo hapa nchini, jambo ambalo halijapewa mkazo ndani ya Tanzania.
Tunaomba mpango wa maksudi wa serikali kujenga shule maalum kwa ajili ya michezo kwenye taifa hili. Shule ambazo aidha zinaweza zikawa za zono, kwa maana kwamba ya kanda, hata Dodoma, hata Mbeya, hata Mwanza, hata Kusini, wakajenga shule angalau 10 au 5 za michezo tu ambazo zitakuwa zinafidi timu yetu ya taifa na timu zetu na vilabu vyetu vya Tanzania. Kwa muda mrefu wachezaji wetu ambao tuko nao hapa hawana mpira ambao umepitia kwenye darasa, wengi wametokea mitaani, hawana shule maalum ambazo zinasimamiwa ama na TFF ama na serikali kwa ajili ya taifa letu. Tunahitaji kuwa na mpango wa muda mrefu.
Hatimaye kilio hicho sasa kimesikika, na bila kupoteza muda, ushauri huo umemfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuguswa zaidi na jambo hilo, ama kuguswa na hoja hizo za msingi kutoka kwa Mheshimiwa Festo Sanga. Kufuatia hilo, leo akiwa jijini Mwanza, Mheshimiwa Rais Samia akizungumza na vijana katika jiji la Mwanza, Rais Samia amemwagiza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuanza mchakato wa kujenga akademi kila mkoa za kimichezo ili kukuza sekta hiyo nchini.
Lakini pia kwa mnasaba huo huo, na kwa kuwa tunatoa uzito wa kutosha kwenye michezo, sanaa na mambo yale, chuo cha Bagamoyo nacho tutakipa hadhi inayostahiki. Vile vile nimwagize Waziri wa Michezo, Habari, Michezo na Utamaduni kuanza kufikiria akademi za michezo katika mikoa. Nimekusikia umetutajia hapa kuna jambo kubwa utakalolijenga, lakini lile litakuwa ni moja na litakuwa kwenye mkoa mmoja, aidha Dar es Salaam, Dodoma au popote mtakapoamua. Lakini mkijenga akademi za michezo mikoani zitasaidia kukuza vipaji katika mikoa ile.
Mnamo tarehe 9 Aprili 2021, mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga alisimama bungeni kumwomba waziri na rais kujenga akademi za soka ambazo zitazalisha wachezaji kwenye timu ya taifa na kwenye vilabu vyetu vya ligi, ambapo Sanga alishauri serikali iamue kujenga kwa kanda shule hizo za michezo kama imeshindikana kujenga nchi nzima. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kujisajili kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata taarifa zetu kwa wakati sahihi zaidi. Lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu hapa hapa Uhondo TV.